Ikiwa Mkowani Bubanza. Mbele yetu hapa tunaye Imam Mashakir. Sijui na tumekuja kwa zoezi la ugavi wa iftari ambapo kundi letu ni Ahlul Quran. Imam Mashakir, tungependelea utujuze kwa uchache msafara wetu huu, tumekuja kufanya nini hapa na wito gani unaotoa kwa wale ambao wanapatikana ndani ya kundi. Tupo takriban watu 250 na ambao wameweza kuchangia michango yao ni wachache. Wito gani ambao unaotoa kwa wale ambao wapo ndani ya kundi alafu hawajihimizi na zoezi kama hili na faida kama hizi na sawabu ambazo zinapatikana katika kumfuturisha ndugu Muislamu? Naam, karibu.
Naam, bismillah walhamdulillah, usalli wa usallim ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu Waislamu waheshimiwa, wapendwa wadau Ahlul Qur'ani ambao mko nje ya nchi ya Burundi na ndani ya nchi ya Burundi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kama mnavyotuona nikiwa naibu kiongozi wa Ahlul Qur'ani nikishirikiana pamoja na kiongozi wetu kama mlivyomsikia sauti, ni kwamba safari yetu hii ya kutoka Bujumbura mpaka katika mkoa huyu wa Bubanza, lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kuja kutoa iftari kidogo kwa baadhi ya ndugu zetu Waislamu wa mkoa huyu wa Bubanza. Na zoezi hili hatukulianzia hapa, bali zoezi hili tulianzia maeneo ya huko nyumbani Bujumbura. Tulianzia kwenye vituo viwili vya watoto mayatima, tukafika katika mtaa wa Buterere, tukaona baadhi ya ndugu zetu Waislamu ambao ni muhtajuna, ambao wanahitaji, nao tukawaachia kitu kidogo, na leo sasa hii tunakuja kumalizia katika mkoa huyu wa Bubanza. Na haya hatukuyaweza sisi wenyewe, bali ni nyinyi ndugu zetu Waislamu wadau na wapenzi wa Ahlul Qur'ani ambao ile michango yenu mliokuwa mkitoa usiku na mchana kwa ajili ya zoezi hili kuweza kukamilika. Muhimu tunakuombeeni tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sadaka zenu hizo mnazozitoa Allah aziweke katika mizani yenu hiyo siku ya Kiyama, aiweke katika mizani ya mema. Na pia vile vile si kwamba katika pesa tulizokusanya kwa ajili ya zoezi hili ni kwamba ni watu wote wamo ndani ya grupu ndo walitoa pesa, bali ni wengi, ni wachache miongoni mwa wengi ndo wamejikusanya kusanya wakajitolea pesa zao mpaka tumekamilisha zoezi hili. Na wito tunautoa kwa wale ambao bado wanazembea katika jambo hili, tunawakumbusha maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, fastabiqul khairat, wapupie kufanya mema. Ndugu yangu katika imani, fahamu kana kwamba ukimfuturisha ndugu yako Muislamu, ile thawabu anayoipata yule mwenye kufunga, na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia unapata mema kama yale yale, na baki unapata na zile thawabu zako na wewe ambazo umeshinda na siamu. Unapata thawabu za kumfuturisha ndugu yako, na pia na thawabu zako pia zinabaki pale pale. Si kwamba katika thawabu utakazopata za ule ndugu yako ni kwamba zitameguliwa, bali nyote mnapata sawa sawa. Hivyo tupupie kufanya khairati kama hizi. Tuko wengi ndani ya grupu, lakini tutaona katika wito wa kujitolea tunawaona ni wachache. Wengine tuko wapi? Tujitahidi, tujitume katika kujitolea na malipo tutaraji kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zoezi hizi sio hizi tu za ndani ya Ramadhani, bali kama huaga mnaona baadhi ya maklipu tunakutumieni katika mitandao yetu ya kijamii. Kuna baadhi ya maklipu mnaona tunafanya harakati kila siku, kila mwezi huaga tunafanya harakati, tunaenda hospitali kuona wagonjwa, tunaenda kwa vituo vya watoto mayatima. Na sasa hivi kwenye Ramadhani mashallah tumewakumbuka watu wa mikoani. Sasa hivi katika mkoa wa Bubanza tunakuja kuwapatia takriban watu 30. Allah akituwafikisha mwaka ujao, tunahitaji nguvu zenu, tunahitaji michango yenu kwa wingi ili tuweze kugawa zaidi hata ya watumia. Tunakutakieni kila la khairi na fanaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran sana Imam.
Afwan.
Allah kulipe kila la kheri kwa hili ambalo uliweza kuwafikishia ndugu Waislamu.
Amin, amin.
Naam, kama mlivyomsikia imamu wetu Mashakir hapa akiwa ni Ibn Abbas Hafidh anaongea kiongozi, na yeye amekuwa ni ambaye mzungumzaji aliyetoka kuzungumza ni naibu kiongozi Imam Mashakir Shamsuddin. Na insha Allah tayari tunaingia katika zoezi la kugawa, maana tunaitwa na tutakuonesheni ambayo atakayojiri humo ndani insha Allah. Mbaki pamoja nasi hadi muda ujao insha Allah. Billahi tawfiq.
Kiswahili
Jitahidi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم الذين اتبعوهم بالإحسان وصار على نهجهم قويم وبعد. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi Mungu Uhoraho Allah tabaraka wa taala niwe gushimwa.
Amani na salamu zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama
Amahoro y'Imana ashungurukira ku ntumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na familia yake
n'umuryango wiwe
na masahaba zake
n'ingendanyi ziwe
na Waislamu wote watakaoshikamana na mwenendo wa mtume hadi siku ya Kiyama.
N'abasilamu bose bazokurikirana n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa miongoni mwa hao.
Turasaba Uhoraho Allah tabaraka wa taala.
Naam, ndugu zangu Waislamu, wakina mama wa Kiislamu,
Bene wacu Waislamu, abamama n'abapapa,
safari yetu ya sisi kutoka Bujumbura na kuja huko Bubanza
urugendo rwacu rwo kuva i Bujumbura no gushika ngaha i Bubanza
sio kwa ajili tu ya kuja kuyaona majumba ya Bubanza au mashamba ya Bubanza, bali ni kuja kuwaona ndugu zetu Waislamu.
Ntitwavuye Bujumbura tuje kuraba amazu yo ngaha i Bubanza canke amashamba yo ngaha i Bubanza, twaje kuraba abayisilamu ngaha i Bubanza, bene wacu b'abayisilamu ngaha i Bubanza.
Na tukizingatia hivi tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumekuja kwa ajili ya kutoa ka iftari kadogo, ni kadogo, ni sawa sawa na nguvu yetu ndogo, tukapata kale kadogo, tukasema tuje kuchangia na nyinyi ndugu zetu.
Twaje gutanga ifutari ngaha i Bubanza kubera ko ari imfashanyo nkenya, nuko mugerageza mugashima ifutari nyene uko
Na sisi kama mnavyotuona, mimi nikiwa naibu nani vice wa kundi letu hili, na huyu mnayemuona hapa amevaa kanzu ya jone, kanzu ya jone ni ndio kiongozi wetu.
Uko mubabona ngaha anye, uyu ni visi, nawe ni kiongozi wabo.
Na tumeshirikiana pamoja na dada zetu, pamoja na mama yetu, pamoja na wake zetu.
Bafashanije n'abashiki babo hamwe na mama wabo.
Naam, mashallah, tabarakallah. Na sisi kama mnavyoona hizi zawadi, si kwamba ni sisi viongozi tu ndo tumetoa hizi zawadi. Ni wanakundi ndo wamechanga changa, tukapata pesa kidogo, tukasema tununue zawadi kwa ajili ya kuwaletea ndugu zetu wa Bubanza. Na wale ambao mashallah Allah atakuwa na wale ambao mashallah Allah atakuwa amewakadiria kupata katika riziki hii, sio ujanja, bali ni makadara ya Allah.
Abo Allah yategekanije ifutari kuyironka, ntabwo ari ubuhinga bwabo bwo kuyironka, ni Allah tabaraka wa taala.
Na wale ambao hawatobahatikiwa kupata, basi wasisikitiki, bali wafahamu kana kwamba ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Abataza kuronka muze kwihangana kuko ni imipango ya Allah tabaraka wa taala.
Na kutakieni kila la kheri ndani ya mkoa huyu wa Bubanza. Allah ajalie Uislamu udumu na Waislamu wawe wengi katika mkoa huyu wa Bubanza. Kwa majina naitwa Imam Mashaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Uko mubibona ibutari ngaha anyi ni nkenya, bansabye abantu batarenga 30 kandi b'abamama batishoboye n'abapapa batishoboye, ariko si rikundi ryonyine, utaza kuronka ntashavure, ntababare. Ku munsi wa gatandatu Ku munsi wa gatandatu ni ukuri muzoronka ifutari ikwiye ikwiye, kuko irindi kundi la kina mama la Bwiza bansabye lisite y'abantu barenga 100.
Allahu akbar.
Ndabisubiyemo, bansabye lisite y'abantu barenga 100. Nico gituma uza kuronka ashima ivyo yaronse, uza kubura nukuri ntaze gushavura. Nukuri nabasabye, ndabasabye cyane. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.